What's up gang, it's your boy Equalizer na kama K hii segment ya Mjue Msanii Wako. Na leo wadau, tunarudia story ya one and only Michael Jackson. So as you remember, tuliguzia story yake ya in part 1. Kama hujaiona, enda hapo YouTube kwa link utaicheki uone part 1 yake. So kuna hii part 2 imecome across manze, and it's so painful manze, it's so painful. So before niendelee, viewer discretion is advised. So kama wewe ni mtu wa hey, you know what, hii ni PG 13, PG 13 ama 18 whatever, but viewers discretion is advised. So in like hii ni ka lesson, najua it's so painful man, hadi nashindwa kuongea. Yeah, twende kazi wadau. Wadau, in the early ama in the late 1980s Michael Jackson alikuwa amevuma, yeah? Ha, manze MJ alikuwa amevuma ile mbaya. Show zake zilikuwa zinajaa wasee kibao, yani he was the best of the best hiyo time. Wasee wengi walikuwa wanamuona kama god hiyo time manze, hadi watoto wadogo walikuwa wanamuona kama god manze. Hadi inasemekana kuna time fulani kwa show zake angeenda tu hivi, yani ilikuwa imejaa design, unaona tu tuvichwa za wasee, wasee wamejaa ile mbaya, na angetokea tu hivi kwa stage hivi, wasee walikuwa wanadunda, wengine wana faint, wengine wanakatikiwa na hewa. Yeah, hiyo time manze alikuwa so bad design, hadi hao maceleb wenyewe, hao maceleb hiyo time kina Eddie Murphy, kina Will Smith, kina huyu msee wa madondi huyu Muhammad Ali na Mike Tyson manze, wangekaribia MJ wangekuwa out of words manze. Huyu ni MJ, unasema nini? Huyu ni Michael Jackson manze. Hiyo time alikuwa very big deal. But wadau wahenga wanasemanga behind the success ama behind the white curtains kuna kuanga na the dark ama the darkest secrets zimefichwa. Wadau, story yetu ya leo inaongelea the darkest secrets of Michael Jackson. Na vile nimeanza kipindi yangu nimesema viewer discretion is advised. Okay, wadau. So wadau, in the late 1980s Michael Jackson alitengeneza urafiki na familia fulani hapo in New Jersey. Hiyo familia ilikuwa inaitwa the Cascios, ambayo ilikuwa na Dominic ndio alikuwa the father na Connie ndio alikuwa the wife. So these beautiful couples wakabarikiwa na watoto wanne, one girl, three boys. The walikuwa mmoja anaitwa Eddie, Aldo, Dominic alikuwa anaitwa kama babake, na Marie Nicole their sister ndio alikuwa the last born. So Michael Jackson alikuja akajuana na hii familia ambayo ilikuwa ni Italian family, ni Waitaliano. Ukisikia jina the Cascios ni Waitaliano. So jamaa wetu MJ akakuja akabefriend hii familia na familia wakamkubali because your time Michael Jackson was so big superstar manze, walikuwa wamshoka god. So hata imagine ni kama sahi msanii mgani mkubwa, si Willy Paul, Steve Simple Boy. Sasa msanii mkubwa kama Steve Simple Boy akuje kwenye akue atakuwa rafiki na nyinyi, eh? My bad. Msanii mkubwa kama Diamond, hii ni bwana tu support kwa Tanzania. Turudi Kenya. Msanii mkubwa, chukua tu msanii yote mkubwa wa Kenya manze, angekam kwa familia yenu, ataki kuwa marafiki na nyinyi, yani akuwe family friend manze, hata ingekuwa wewe ungekataa. So Michael Jackson alikuja akabefriend familia ambayo hiyo familia ilikuwa inaishi huko New Jersey. So akakuja akabefriend familia, wakakuwa marafiki ile mbaya. So every time Michael Jackson angekama na kulala huko manze, anacheza na kina Eddie, kina Aldo, kina Dominic na kina Marie, anacheza nao ile mbaya huko eh. Na Michael Jackson kuna kitu moja ilikuwa kwa akili yake. Kuna hii cartoon inaitwa Peter Pan. So.
So as he grew, alikuwa anawatch hiyo cartoon. So alikuwa anatamani kuwa sana ka Peter Pan. So fununu zinasema kwanza hizo ma surgeries alifanya, hadi ungecheki vizuri, uchukue hiyo cartoon ya Peter Pan alafu uchukue Michael Jackson, kuna vile mapua ya Michael Jackson na Peter Pan hiyo cartoon somehow zinataka kuresemble. Inasemekananga alikuwa anataka kuwa ka Peter Pan. So jamaa wetu MJ alitengeneza tuseme a city in his home akaita Neverland. So Neverland ilikuwa place ameweka magiraffes, kuna merry-go-rounds, yani kuna maswimo huko, watoto wangejibamba. So watoto wengi wangeenda huko Neverland kucheza huko tu na ma merry-go-round, waone magiraffe manini. So Michael Jackson alikuwa anapenda sana watoto, watoto sana. Yani ungepata anacheza na watoto wadogo ungedhani buda, wewe mzee uko 30s, mbona unacheza na watu wadogo? Lakini people never mind because alikuwa the superstar, alikuwa amechukua kama god. So wazazi wengi wangeona watoto wake na Michael Jackson wangebother kuuliza "Hey, rada bana, bana huyu ni superstar." Wewe enda na superstar bana. Njo hapo hiyo familia inaitwa the Cascios. So walikujanga manzee wakakuwa so friends. Design Michael Jackson angeenda show yake tour in any other country, angeenda na the four siblings of the Cascios, kina Mary, kina Aldo, kina Dominic, yeah, na Eddie. Wangeenda nao waseme, "You know what, twende ni show." Wangeenda show, awaintroduce huko kwa umati, akiwa kwa tour yake, but deep down kuna kitu ilikuwa inaendelea kwa life yao. So Eddie, Aldo, Marie na Dominic walikama wakasema, manzee, tuko watoto manzee, MJ alikuwa anatu sexually abuse, yeah. So inasemekana Michael Jackson angechukua mmoja wao aende naye kwa room, since wazazi wanamtrust juu ni superstar na kuna ile au msee ni superstar bana, so wangebother, wangewacha tu. So MJ angeenda na mmoja wao aende kwa room, amwambie toa nguo, aanze kumshikashika, aanze kumshika sehemu zake za siri, na angemwambia, "You know what, I'm God, so nikikushika you feel good." Na since watu hiyo time walikuwa watoi, walikuwa wengine walikuwa 4, wengine 2, wengine 6, wangekubali manze, huu ni MJ, wanamuonanga kwa TV. Sister yao Mary Nicole ama Marie, manze angeenda ambiwe ni aje toa nguo bana. MJ angemwambia toa nguo. Imagine at that point Marie alikuwa like 6 years old. Kama bana toa nguo bana, atoe nguo Mary ama Marie, mwambie panua miguu. So crazy man, so crazy. Hadi details zingine siwezi ingilia because his viewer discretion is advised here. Manze Michael ange masturbate mbele ya Mary. Mary imagine ako 6 years, Michael ange masturbate mbele yake manze. It was so painful man. Na ikaendelea hivyo, ikatoka from Mary ikaingia kwa Aldo, akakuwa na wanaenda na mkiss, anamwambia ya huko nyuma anamfanyia hivyo mabaya. The same to Eddie, angemfanyia huko nyuma mabaya. The same to Dominic, angemfanyia huko nyuma mabaya. Na wazazi hii time yote wakujua, since wali trust sana MJ, wali wewe bana, wewe tunakutrust bana, wewe ni superstar. So waka keep quiet na ikaenda na ikaendelea hivyo. Vijana hao vijana walikuwa molested ile mbaya mbovu. MJ angelala nao kwa kitanda manze, ambe toeni nguo, aanze kuwashikashika manze. Wow. So hii imefanya nifikirie by the way. Kuna venye sisi kama binadamu ukiona mtu ni superstar, kuna ile tunamtrust sana, unasahau kwa mtu ni binadamu kama wewe, unamtrust ile yake yote. Yani bana, imagine walimtrust, walimchukua kama family member manze. Michael angekuja akule huko, angelala huko, yani yeah, wangemtrust man. Lakini kumbe Dominic na bibi yake Connie, kile hawakujua behind the curtains kile watoto wao wanafanyiwa. Na Michael alikuwa amewatrain so thoroughly design, alikuwa anawahoji, anajifanya kama askari, anauliza, "Haya, oya, ulishikwa na Michael?" Mm-mm. Alikwambia utoe kitu yako nje? Mm-mm. Anafanyaga mabaya? Mm-mm. Walikuwa wametrainiwa design hiyo manze, hadi wazazi wako. Kuna time fulani, by the way, ilikam ikasemekana kuna familia fulani, kijana amemsahau jina, wazazi wake walikama across wakisema, "Manzi, Michael ali molest mtoto wetu," na ika trend sana. But Michael alitokea akarecord video akasema, "Manze, you know what, watu wananionea juu mimi ni superstar, wanataka pesa zangu," na aka brainwash the Cascio family, akamwambia, "Manze, asi wanataka do zangu manze, wanajua mimi ni rich, wanataka do zake." Na since the Cascio walikuwa the best friends of Michael Jackson, wakamwamini, wakamwamini, lakini kumbe hakujua kile kijana anafanyiwa hivyo hivyo ndio pia watoto wao wanafanyiwa, hawakujua hiyo. So miaka ikaenda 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 until 209. Yeah, in my first story in 209 Michael Jackson akakufa. So alipokufa, yeah, life ikasonga ikasonga until 2019, 10 years later, kuna documentary ilireleasiwa ikisifu Michael Jackson vile alikuwa msee poa nini nini, but kuna vijana, despite the Cascio family, walikama wakisema, "Manzee, acha kutudanganya, Michael alikuwa anatufanyia hivi." Njo huu mmoja wao Eddie akakaa akasema, no, Eddie, yeah, Eddie of the Cascio family akasema, "Ah, kumbe si mimi nilikuwa nafanyiwa peke yangu, kumbe hii kurepiwa manzee na Michael Jackson si mimi peke yangu." Ah, so akaamua kufungukia wazazi wake, na unajua hiyo time washazeeka bana, hiyo time walikuwa wafanyia walikuwa wadogo. Sasa it's 2019, sasa hii hata wengine ni watu wako 30 something, man. So man, wakafungukia wazazi. Wazazi kile ilikuwa iliwashtua sana ni kurealize kwamba all their four siblings walikuwa molested, they were raped by Michael Jackson in the name of superstar ama in the name of God. Walikuwa wamechukua like a god, man. So painful, man. So kuna hii movie imetokea Michael Jackson, inaitwa Michael Jackson. So kwa hiyo movie wase imesanitize a lot of things about Michael Jackson. So imepeana the best things that Michael Jackson did when he was alive, but deep down wajapeana the darkest secrets of Michael Jackson. So wazazi ama anybody, please, usione jamani msanii mkubwa, usione msee ni mtu mkubwa, ni celebrity mkubwa, umwamini na mtoto wako, ama tu muamini yako 100%. Usisahau tu binadamu kama wewe, their feelings. Unaweza mtrust uenda kawa toi manze. Imagine hiyo trauma yao to be raped at the age of 2, 4, 6, 12, so painful, man. Yeah, na wadau, story yetu ya leo ilikuwa hiyo, na as I wind up na kuachika few a short clip ya the story of the Cascio family wakidiscuss kile queen happen kwa life yao wadau. Na kama imekuwa wema kama K, like, subscribe and share. Au vipi? Peace. Watch hii video wadau.
Claim grooming and manipulation set the stage for grotesque and sustained sexual abuse, not against just one, but all of them.
God, this was the worst thing to live with. Imagine your kid, a little kid with a little backpack going to school, and on his mind is he's having sex with the biggest entertainer in the world, and he's abusing him, and you can't say anything about it.
Say, oh, show Michael what you learned on the piano. So we would just play the piano, that the songs that we were working on, and the songs that I was learning were his songs. World started to change.
What happened?
Well, We were on tour, and that's when Michael started to get closer, started to be rubbing me on my leg, I was sitting on his lap. And that's when the first kiss happened, where he kissed me on the lips. And that was the start of my time with Michael of being molested.
Nini?
Waambie wa subscribe, waambie.
Oh, subscribe. Si hivyo, kwani Guys, subscribe.
Yeah, tell them like you mean it, subscribe. Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.